Naam, hujambo mwana michezo popote pale ulipo, na nipende kutoa shukrani zangu za dhati kwa kuendelea kuchagua Sam Media Online TV, kwani sisi ni watu wa muhimu sana kwako, tunaokusanyia habari za kimichezo zilizojiri na zinazotaraji kujiri kutoka katika pande zote za nchi ya Tanzania, na kujuza ewe mfuatiliaji wa Sam Media ili upate kuenjoy. Lakini nami nikusihi tu, kabla hujafanya chochote, uweze kubonyeza alama nyekundu hapo juu, yani uweze kusubscribe ili tuweze kwenda sambamba, ili hata siku nyingine uendelee kwa mtu wa kwanza kabisa kujipatia habari zetu za kimichezo kutokea hapa Sam Media Online TV. Lakini habari kubwa ni kupanda usiku leo, kubwa kuliko zote kabisa ni kuhusiana na ushindi mkubwa ambao wameweza kupata Azam Sport Club katika uwanja wao wa Chamazi, ambapo tunakumbuka mechi hii ilichezeka saa 3 za usiku kati ya Azam Sport Club pamoja na Mtibwa Sugar wakatamiwa kutokea huko mkoani Morogoro, ambapo tunaona mechi ilikuwa ni ngumu sana kwa upande wa Mtibwa Sugar huku Azam Sport Club, ambapo wao walicheza mpira wa nguvu kweli kweli, kwa sababu ni uwanja wao wa nyumbani na hujivunia sana Azam Sport Club wanapokuwa katika dimba lao la uwanja wao wa Chamazi, huwa na furaha kubwa na hujivunia sana uwanja wao. Hatimaye tukaona mchezo ukazidi kuwa mgumu kabisa kwa pande zote mbili, lakini huku Azam Sport Club wakazidi kupambana huku wakihitaji alama tatu wapate kuzipata kutokea katika uwanja wao wa Chamazi, ambapo tunaona kabisa katika kipindi cha kwanza dakika za mwanzo mwanzo kabisa mchezaji mmoja wa Azam Sport Club ni baada ya kucheza faulo aliweza kupewa kadi nyekundu kabisa na kutolewa katika mchezo wa Azam Sport Club. Kwa hiyo Azam Sport Club wakawa wamebakia timu ya watu wachache, yani kikosi kizima kikawa kimepungua mtu mmoja. Kama tunavyojua vidole vitano kikitoka kimoja vinavyofanya kazi vizuri, lakini ndivyo Azam Sport Club mchezaji wao mwenzao alitolewa katika kikosi ni baada ya kupewa kadi nyekundu na kuondolewa katika kikosi cha Azam Sport Club. Hatimaye Azam wakabaki wakiwa pungufu, lakini Mtibwa Sugar wao kwao ilikuwa ni furaha kubwa kwa sababu wachezaji wamekuwa pungufu. Kwa hiyo hii ni nafasi yao ya kuweza kufunga na kujipatia ushindi. Lakini japokuwa baada ya kutolewa mchezaji wa Azam Sport Club, bado Azam wakazidi kupeleka moto wa nguvu kwa upande wa Mtibwa Sugar. Mtibwa Sugar nao wakazidi kupambana. Tumeona katika kipindi cha kwanza karibia dakika ya 27 hivi Azam Sport Club walitikisa nyavu kwa kufunga goli kabisa, na huku kumbuka kuna mchezaji mmoja ambaye wa Azam Sport Club alikuwa ametolewa katika mchezo, lakini bado Azam wako pungufu na wakashinda goli katika dakika ya 27, ambapo Mtibwa Sugar aliweza kushangaa ni vipi, yani wao wako pungufu lakini wao wamekamilika, lakini hatimaye wamefungwa, wakabaki wanashangaa. Kipindi hicho cha kwanza kabisa dakika za mwanzo mwanzo goli lilifungwa ambalo liliweza kunyanyua mashabiki wa Azam Sport Club na mashabiki wote kufurahia ushindi huo wa goli lililofungwa katika kipindi cha kwanza dakika za mwanzo mwanzo kabisa, huku Mtibwa Sugar katika kipindi cha kwanza wao wakiwa wamekosa kabisa chochote, hawakuweza kufunga goli lolote katika kipindi cha kwanza. Lakini hatimaye kipindi cha kwanza kikawa kimeisha na ndipo wakaenda mapumziko. Ni baada tu ya mapumziko walirejea uwanjani, lakini bado mambo yakazidi kuwa magumu. Tukawaona Mtibwa Sugar katika kipindi cha pili walipambana kwelikweli, walikuwa na spidi wakihitaji alama tatu kwa sababu hata wao kombe la Azam Federation Cup wanalihitaji. Kwa hiyo wakapambana kwa namna zote mbalimbali ili mradi waweze kushinda, lakini mambo yakazidi kuwa magumu kwa upande wa Mtibwa Sugar, huku Azam Sport Club wanajivunia kuwa katika uwanja wao wa Chamazi, wakazidi kupeleka moto wa nguvu kwa sababu wanaamini kwamba kombe hili watalichukua na alama tatu wanahitaji zibaki katika dimba la Chamazi, hawahitaji ziondoke kwenda Morogoro. Wakazidi kupambana kweli kweli Azam Sport Club, huku Mtibwa Sugar nao wakazidi kupeleka moto, lakini wakawa wanapoteza. Lakini tukaona nafasi nzuri kabisa wanazipata Azam Sport Club na wanazitendea haki, lakini Mtibwa Sugar wao walikuwa wakipata nafasi, yani wakifika mbele wanashindwa kumalizia. Sijui shida ilikuwa wapi, walikuwa wanafeli wapi, wanashindwa kumalizia katika goli. Lakini Azam yeye nafasi hiyo alivyozidi kuipata ya kumalizia goli, hatimaye akaitendea haki. Tunaona katika kipindi cha pili kabisa, hatimaye tena Azam akafunga goli moja lingine tena, hatimaye akawa amefikisha idadi ya magoli mawili, huku Mtibwa Sugar ndio akawa amepoteana kabisa, na hata mabeki wao walikuwa wakizuia kule mbele wakaanza kupoteana. Ni baada ya kufungwa magoli 2-0 kabisa, yani Mtibwa Sugar akiwa ametoka sufuri kabisa, hajafunga goli lolote na huku akiwa amezidiwa. Yani timu ya Azam Sport Club iko pungufu, wachezaji wake hawajakamilika, lakini bado wanafungwa Mtibwa Sugar. Mtibwa Sugar sijui wanafeli wapi, mabeki wao hawako vizuri, yani kikosi cha Mtibwa Sugar kimekuwa slow sana tokea, yani mpaka sasa ni muda sana, kila wanapocheza Mechi yote lazima wapoteze. Hatujui kosa lao liko wapi, yani shida iko wapi? Ipo kwa wachezaji au ipo kwa kocha? Hawezi ukipanga kikosi chake vizuri mpaka kiweze kuzaa matunda, mpaka kiweze kushinda. Yani kila siku wanapoteza, kila wakicheza na mechi yote Mtibwa Sugar ni lazima wapoteze. Hatujui kosa liko wapi, lipo kwa wachezaji au lipo kwa kocha? Yani kocha inabidi akae na kikosi chake vizuri, atathmini shida iko wapi, ni kwa nini kila siku wao wanaruhusu magoli, ni kwa nini kila siku wao wanafunga wao tu, kila mechi lazima wafunge wao. Mtibwa Sugar wamefeli wapi? Kosa lao liko wapi? Inabidi wakae wafikirie. Kwa hiyo mpaka sasa hawa Mtibwa Sugar wakawa wameondolewa katika kombe la Azam Federation Cup. Kwa hiyo wameingia hawa Azam Sport Club mpaka mechi iliyoanza hapo ambapo siku ya Jumapili walicheza Singida Big Star dhidi ya Mbeya City. Hatimaye tukaona Singida Big Star wakainuka na ushindi kabisa wa magoli 4, huku Mbeya City yeye akifunga goli moja. Lakini Mbeya City mpaka sasa ameshaondolewa kwa sababu timu zilizopita kwenda Azam Federation Cup zipo nane, zilikuwa nane tu, ambao ni Mbeya City pamoja na Singida Big Star, Azam Sport Club pamoja na hawa Mtibwa Sugar, lakini pia Simba Sport Club pamoja na EF, lakini pia Young African pamoja na Geita Gold. Lakini mpaka sasa timu mbili zimeshakwisha kuondolewa, ambao ni Mbeya City imeondolewa na Singida Big Star kwa kufungwa goli 4-1. Lakini pia tumeweza kuona mchezo ambao umeweza kuchezeka hapo katika uwanja wa Chamazi, tumeweza kuona kabisa hawa Mtibwa Sugar wamefungwa goli 2-0. Kwa hiyo Mtibwa Sugar nao wameshaondolewa. Kwa hiyo waliopita ni Singida Big Star pamoja na Azam Sport Club, hao ndio wameshakwisha kupita mpaka sasa, na timu zilizosalia ni Simba Sport Club pamoja na Ihefu, ambao mechi hiyo itachezeka tarehe 7 ambayo itakuwa ni siku ya Ijumaa. Siku ya Ijumaa ndio atacheza Ihefu pamoja na Simba Sport Club katika uwanja wa Uhuru, lakini tarehe 8 pia atacheza Young African pamoja na Geita Gold katika uwanja wa Chamazi. Kwa hiyo hawa ndio wameweza kupita mpaka sasa, Singida Big Star pamoja na Azam Sport Club. Ngoja tutarajie mchezo mwingine utakaofuata kati ya Simba Sport Club pamoja na Ihefu itakuwaje? Ni nani ataondoka na alama tatu na ni nani ataendelea kuwa katika nafasi nzuri ya kuelekea kupata kombe la Azam Federation Cup? Je, ni nani? Hii ni Sam Media Online TV, ni kusitu endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare sehemu mbalimbali ili uendelee kuwa wa kwanza kabisa kujipatia habari zetu za kimichezo kiurahisi kabisa pasipo tabu yoyote. Na ukifanya hivyo, ukishare sehemu mbalimbali na kusubscribe, utakuwa umetisha sana. Na hii ni Sam Media Online TV.